Limesema halitoipa nafasi timu ya Mbeya City kushiriki mashindano ya kombe la KAGAME yatakayofanyika hapa nchini baadaye mwaka huu, licha ya timu hiyo kumaliza kwenye nafasi ya tatu msimu uliopita. Taarifa ya Thabit Zakaria inasomwa na Mohamed Mohamed.
Katibu mkuu wa shirikisho hilo Celestine Mwesigwa amesema Tanzania kama mwenyeji na nafasi tatu, na mara ya mwisho ya mashindano hayo yalipofanyika hapa nchini mwaka 2012, timu tatu za juu kwenye ligi ya msimu mmoja kabla, yani Yanga kama mabingwa, Simba iliyoshika nafasi ya pili na Azam FC iliyoshika nafasi ya tatu zilipewa nafasi ya moja kwa moja kushiriki mashindano hayo, lakini kwa mwaka huu hali haitakuwa hivyo.
Ni swala kidogo, nikwambie kiukweli, timu yenye uhalali wa kuwakilisha katika mashindano haya ni Azam, kama sikosei. Azam ndiye na uhalali kwa maana ya kuwa bingwa wa Tanzania, lakini imekuwa ni practice kwamba nchi inapokuwa bingwa, mshindi wa pili automatically, ama una bingwa mtetezi au una bingwa mwakilishi au una bingwa mtetezi au namna hiyo, lazima utaingiza timu mbili. Lakini kwa kuwa mwenyeji ni kwamba automatically utapata timu mbili, na kama inatokea timu ya tatu sasa ni discretion ya wenye mashindano. Lakini nikwambie kiukweli, katika hili tutamchukua Simba. Kwa nini? Rekodi yake katika mashindano haya, amekuwa makamu bingwa mara nyingi wa mashindano haya, amekuwa klabu bingwa mara nyingi. Kwa hiyo ana nafasi yake katika, si katika Tanzania tu, lakini ana nafasi yake katika CECAFA. Kwa hiyo huwezi kumuignore moja kwa moja. Kwa hiyo definitely timu ya tatu itakuwa nani, lakini na Mbeya City wenyewe tumewahi kuwapa nafasi mwaka jana, wala walikuwa na nafasi yote ya ubingwa, lakini mwaka jana baada ya Azam kujitoa tuliwapa nafasi Mbeya City.
Akizungumza kuhusu kufufua mashindano ya ligi ya Muungano, Mwesigwa amesema kimsingi mashindano hayana nafasi tena kwa sasa, kwani malengo yake ya wakati huo hayana tija katika zama hizi.
Kumbuka hizi exchange au mechi za bara na visiwani zimeanza miaka mingi kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Vilabu vilikuwa vikitembeleana tangu miaka ya 30 na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo lazima kama sehemu ya kudumisha utamaduni tuhakikishe kwamba kitu kama hiki kipo. Lakini la kusema kwamba kutakuwa na bingwa wa muungano kama ilivyokuwa wakati ule atawakilisha Tanzania kwenye mashindano ya CAF kwa maana ya wawakilishi au ya ubingwa, hiyo kidogo itakuwa ngumu, kwa sababu wakati ule tunafanya hivyo ilikuwa uwakilishi wa Tanzania lazima awe bingwa wa nchi nzima. Lakini bahati nzuri tushukuru neema, Zanzibar akapata associate membership. Kwa hiyo Zanzibar inatakiwa kutoa mwakilishi, na mojawapo ya sifa zilizoipa Zanzibar associate membership ni kwamba ilikuwa na ligi.
Ligi ya Muungano ni mashindano yaliyokuwa yakishirikisha vilabu sita, vitatu kutoka kila upande wa Muungano, na kwanza washindi watatu na baadaye wawili wa juu walipata nafasi ya kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Mara ya mwisho mashindano haya yalifanyika mwaka 2004, lakini hayakufikia mwisho kutokana na mgogoro uliozuka kiasi cha TFF ambayo kwa wakati huo ilikuwa ikiitwa FAT na ZFA kuamua kuziteua timu za Simba na Mtibwa kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho.